Sisi tuliingia kwenye mashindano juzi, ambayo shindano Oscar alikuwa anajua. Kwa sababu wakati tunajisajili na nini Oscar alikuwepo.
Mm. Mm.
Shindano kiingilio kilikuwa ni shilingi 500,000. Mchezo unaitwa Baccarat. Baccarat ni mchezo wa karata. Ni mchezo wa karata, zinafunuliwa karata, mwenye namba kubwa kumzidi mwenzake anapita, anakuwa ameshinda. Kwa hiyo kila game inachezeshwa game 35.
Mm.
Mnaingia kwenye game mnacheza mizunguko 35. Ukitoa 500,000 unapewa chips za milioni 1 zile kete.
Mm. Mm.
Kila game unatakiwa ucheze sio chini ya shilingi 50,000. So mimi nikawaza nikasema washindi ni 8, lakini hii game inabidi niingize watu wengi.
Na unaweza kufanya hivyo kumbe.
Yani unaenda mimi na Oscar na ba Oscar na kulipia, lakini utacheza kwa niaba yangu.
Mm. Okay.
Yeah.
Sababu ni gharama. Yani yes.
Ah, ulitumia akili.
Kwa hiyo nikaingiza watu 18 500,000 500.
500,000 500.
Hiyo mtoto ni milioni 9.
Mm?
Ah.
500,000 500, milioni 9 ya kwanza hiyo umeingiza. Alafu bado kuna kitu hicho kuribai, kama mtu wako amepasuka
Yes. Unamnunulia ili arudi
Eh.
inabidi umnunulie ili aweze kurudi aendelee na vita.
Aendelee. Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
So, ndio maana nakwambia kuna njia ambayo ukiitumia kwenye kamari, ukitumia technique unatengeneza faida. Kwa hiyo nikaingiza watu 18 kwenye game. Oscar wakati ananipa mwanangu Baba Levo, kwa sababu alikuwa anaona situlii, jasho linanitoka. Tukaenda raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza vijana wangu wakawa wanapasuka wananunua, wanapasuka wananunua. Mpaka raundi ya kwanza inakwisha. Yaani tunaenda raundi ya pili kwa sababu raundi ziko tatu. Nikaa nimeshatumia milioni 23.
Eh? Mm.
Na katika milioni 23 vijana 7 nilishindwa kuwavusha. Kwa sababu raundi ya pili ilikuwa inahitaji watu 16 tu ambao ndo semi final. Watu 16 tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na watu 8, kwa watu 7 hawakuvuka.
Okay.
Watu 18 nilikuwa nao, watu 7 hawakuvuka. Kwa hiyo kwenye semi final nikaa nimevusha watu 11. Alafu watu 5 ndio ambao wakawa ni wa China.
wa timu nyingine huko.
So timu nyingine ni wa China, Wahindi washapasuka wamepotea. Wewe fikiria mimi nimeweka mzigo, kuna Wachina na wenyewe wamekuja pale wameburuza hela. Ni vita. Yaani sio vita ndogo, lakini lazima mahesabu. Kuna muda unasema wewe nenda huku, huyu aende huku, mmoja afe mwingine asurvive.
Se.
Unajua hiyo?
Ndio.
Kwa sababu si chekundu cheusi. Sasa iko hivi tumegawana. Wewe mmoja nenda cheusi, huyu mmoja nenda chekundu. Ikitokea chekundu huyu amesurvive, wewe umekufa, kwa hiyo tutaonana baadaye.
Baadaye.
Hizo zote ni technique za mchezo kutafuta.
Lakini lazima game huwe unaijua.
Sasa mimi nitakosa kujua, mimi niko mle ndani miaka 20 na kitu.
Yaani hivi hivi tu.
Lazima uwe unajijua, unavijua hivyo vitu kwa sababu zile ni karata na vitu, lazima upige mahesabu, uangalie ubao nani anaongoza, yaani ni vitu vingi.
Yes. Mm.
Sio rahisi.
Mm, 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 mm.
Watu 11. Kwa hiyo tukawa tunapambana sasa sisi 11 tuwatoe wale wa China watano ili finali tuingie sisi wenyewe.
Mwingie wenyewe.
Tajiri si ndio niko pale.
Ndio tajiri.
Hiyo vita ya kuwatoa wa China ikanigharimu tena milioni 24. Jumla nimetumia milioni 47 kushinda milioni 200.